Maajabu. Baba baba. Angalia hiyo kitu. Ni kichwa ya mtu au ni kichwa ya mbuzi?
Kichwa kama ya mbuzi.
Ni kichwa hiyo.
Kama miguu.
Ni vuvu. Na kuna ilizi kubwa hii hapa. Naonyesha kuna uchawi ambao unamtafuta yeye mara, yani familia au mtoto au mume wake na kadhalika. Na kuna mitego ambayo imewekwa kwa ajili ya, ukasema kuna kitu ambayo imewahi kutokea pale. Na maana uchawi uko getini, ukasema kuna kitu lini?
Ndio nabii. Geti lilimwangukia mtoto. Lilimwangukia ilikuwa ni mwaka juzi.
Mwaka juzi.
Ndio.
Na wamekuwa wakimwaga pale getini huo uchawi.
Nabii, naomba unisaidie.
Na wanakuwa wana renew. Yaani wanafanya vitu vipya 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 kila siku mpaka watimize lengo.
Nisaidie nabii. Nisaidie nabii.
Kwa hiyo ilimwangukia kabisa ikamfunika
Limemfunika kabisa,
geti kabisa pa.
yani limemwangukia kabisa likaachana na nguzo likamwangukia mtoto.
Come on now. Ukakimbia kwenda kumwokoa mtoto.
Sijaweza nabii, maana nililegea, watu wengine ndo walinyanyua geti.
Wewe hata ulilegea kabisa.
Mimi sikuweza, nilijua ameshakufa.
Yeye alijua alishakufa mtoto. Na uchawi uko pale pale getini. Anatoa wewe.
Ndio nabii.
Okay. Nenda nyumbani kwako pale pale getini na kuombea Mungu apate kufungua macho yako.
Ndio nabii. Amina.
Pale pale getini.
Ndio nabii.
Naonyeshwa wakati unatoka, ngoja nikupe. Wakati unatoka, hebu toka kama unatoka ndani kwako. Ndio unatoka eh?
Ndio nabii.
Wakati unatoka mkono wako wa kushoto.
Ndio huu upande nabii.
Unaona eh?
Ndio nabii.
Kwenye geti mkono wa kushoto.
Ndio nabii.
Ukishatoka ukaja hapo mkono wa kushoto pale, naona kama kwa karibu tu hapo, naona kama mita moja, sio mbali. Hapo hapo ninapokuwa nakuelekeza. Kuna kitu ambacho umewekewa na wanaendelea kuweka, wanamwaga maji ya maiti, wanamwaga vitu mbalimbali pale. Lakini kuna kitu wameweka kama miezi kadhaa sasa iko pale, ambayo ikija ikiharibika maana yake inaweza katokea msiba.
Nisaidie nabii.
Nenda sasa hivi, nenda, naomba mtu ambaye anaweza kwenda naye au ni ule ule watoe. Mlipoingia hapo sasa anafanyaje? Mpe simu nimwombee. Eti ameenda ile tu kufika ameanza kuumwa miguu anatetemeka hapo. Na leo chochote ambacho mtakikuta hapo. Fanyeni haraka sasa, na wasubiri haraka. Mnazuia watu wengine. Ngoja, eh?
Yesu ni Bwana jamani.
Eh?
Ametenda kwa kila aina. Kwa jinsi nilivyomwomba, Yesu amenionekania.
Anasema? Oh.
Niseme nini?
Acha ongee, acha ongee.
Nimechoka na maisha ya kunyanyasika, maisha ya kuteseka. Yesu leo umetoa mzigo leo.
Wale ambao wameenda naye wako wapi?
Oh, Yesu.
Njooni wale vijana.
Yesu.
Kimbieni.
Asante Bwana Yesu.
Njoo, njoo dada. Njoo mwanangu, njoo. Njoo.
Asante Yesu.
Nini umeweka kwenye mfuko?
Nabii, sijaweza hata kufungua. Nina furaha. Usinione nalia ukajua nalia uchungu.
Eh?
Ninalia furaha. Nina furaha inayopitiliza.
Umeenda mpaka nyumbani kwako?
Nimeenda nabii.
Fungua hii kitu. Fungua hiyo kitu. Fungua. Ni nini hiyo?
Imeshakuwa na wadudu, imeshaoza.
Ni nini hiyo?
Hata ijulikani kama vitu vina vyeusi, nani kama kijani.
Weka hapo. Weka chini. Ni mfuko wa mahindi nini? Au mahindi yaliyojeka hivi? Taratibu tu, usiogope, msiogope vitu kama hivi. What is this? Angalia sasa roho ya mauti, angalia wadudu wameshajaa. Fungua tena. Utanawa tu na sabuni. Tulia tu, usihangaike. Hey. Ni nini? Wadudu, angalia wadudu walioorojeka wameoza.
Weka meme safi sana, wewe ni mtaalamu. Fungua na hiyo. Hii hapo chini. Yes, mimi na hiyo nani? Naona kama hiyo ni mfuko. Sasa angalia maajabu. Papa. Angalia hiyo kitu. Ni kichwa ya mtu au ni kichwa ya mbuzi.
Kichwa kama ya mbuzi.
Ni kichwa hiyo.
Kama miguu.
Ni vuvu. Na kuna ilizi kubwa hii hapo. Acha tu hiyo. Papa. Alikuwa anakufa mtu. Angalia ya kichwa kizima cha mbuzi. Alafu ameweka ilizi, hiyo ilizi ukifungua utashangaa. Yuko mabadiliko makubwa sana. Utaanza kuwa na afya njema, utaanza kuwa na mabaraka mbalimbali kutokea. Nenda kakae.